Bibi, jana nimefika usiku sana, yani sijapata hata muda wa kuongea na wewe.
Tambo zangu jamani.
Sasa nakuona vizuri. Bibi yangu bado hata wanja ukipaka unakaa.
Kwa nini nisipendeze? Namalizia malizia uzee bibi.
Ninachokubariki unaga shida.
Hivi huku hawajambo nyumbani huko?
Wote hawajambo kweli.
Mama yako hajambo?
Mama mzima.
Na Adija na Kani na Adija
Wote hawajambo, lakini sasa huyo kani. Yaani nyumbani wote wazima hawajambo.
na mama yako pia.
Mamangu ndo ana matatizo na huyo kani wake.
Eh?
Kama kawaida yake unavyojua anapenda kumlelea. Yaani hivi kumshikashika mikononi.
Kunifukuza.
Atamfukuza mama kati ndo kambeba hivi.
Mbona ananitesea sana mwanangu?
Ndio hivyo sasa. Yaani hapo hujaona tu unasema anateseka mama. Ukiona mama kila siku vikao pale nyumbani haviishi.
Eh?
Huyo kani sasa haelewi asikii.
Jamani, angemfukuza mwe.
Mimi nishaga mwambia mara kibao mama amfukuze huyo kani.
Mbona anateseka?
Yaani huyo kani akikaa pale nyumbani mzigo tu mamangu azidi kukutesa. Yaani mama ndo anatoka anaenda kupambana kani kalala.
Jamani, sijui nifanyeje jamani. Mbona tena tumbo limeniuma tena mimi jamani?
Yaani kani kabadilika. Alafu sasa hivi nahisi linavuta bangi.
Jamani.
Halina kazi yoyote, limekaa kaa tu pale kizembezembe. Yaani hata halieleweki.
Ningekuwa na nauli ningeenda nikalitimue pale kwa mwanangu.
Kula mama.
Kwa nini namchosha mwanangu?
Eti
Eh.
Haya bwana bibi yangu. Lakini bibi yote 9 10. Mimi kuhusu mume wangu. Mume wangu unaniuma sana. Mimi siwezi kuendelea kukaa pale.
Moyo wako bibi ndo mshauri wako huyo huyo moyo huyo. Ndo hakimu, ndo mahakama, moyo wako.
Yaani bibi mimi
Utakavyoamua sasa ni wewe mwenyewe. Wewe ni mtu mzima wala sio mtoto. Ehe, na mtoto naye umemwachia wapi?
mtoto nimemwacha. Nimeamua kumwachia baba yake.
Umeamini vipi mtoto mdogo kama yule ukamwachia baba yake?
Atamleta yule mwanamke aliye naye ili amsaidie kulea yule mtoto.
Mama waka.
Ukipenda boga penda na ua lake.
Malezi ya baba na mama yapi mazuri?
Bibi sasa naye huko chiku kulipofika sasa. Ila atamlea, ni mtoto wake, hawezi kuacha ateseke.
Nakubaliana kwamba yeye analea kutoa hela, lakini sio analea katika matumizi ya mtoto jinsi inavyotakiwa.
Akiona mtoto ananyanyasika ndo atajua, atajutia makosa yake.
Wewe ndio unayesema, lakini yule huwezi kujua moyo wake ukoje. Yule mtoto sasa inatakiwa wewe ndio kamchukue, na mtoto mpaka miaka 7, atimize miaka 7 ndo amchukue baba yake.
Bibi mimi siwezi kwenda kumchukua yule mtoto. Yaani nataka mtoto aendelee kukaa pale pale. Ili akimwona yule mtoto machungu yamjae. Ateseke kama mimi huku ninavyoteseka. Unafikiri mimi bibi nimependa kumwacha mtoto? Sijapenda, lakini tu imenibidi nifanye hivyo. Sasa ya nini kuendelea kujitesa?
Ndoa yako ile
Najua bibi.
unaichezea ndoa.
Sijavunjiwa na mtu, nimeamua kuivunja mwenyewe kwa mikono yangu. Mimi siwezi kuendelea kukaa.
Hapa kijijini umepaona, utapauka mpaka mafuta ya kupaka yatakushinda.
Navumilia tu bibi yangu, ndo maisha niliyoamua.
Haya, wewe ni mwamuzi bwana, kwenda au kubaki. Haya ndugu yangu, katusongee ugali tule, ukapambane na jioni kwenda kusenya kuni huko.
Haya, hamna shida.
Haya. Yaani ukiyaelekeza yataki kusikia, yani yako juu juu tu juu juu tu. Jamani, ila waliozaliwa zamani walikuwa watoto wazuri kweli, walikuwa na hekima, ukikaa kumwelekeza na kuelewa, sio wa sasa hivi. Haya, hata senya kuni. Nadhani ataacha kusenya kuni. Na mimi nitampeleka kweli kwenye kuni.
Kila ahadi uliyowahi kunipa, na moyo wangu kapasuka kimya kimya kimya. Nilijiuliza nini kosa yangu, lakini sauti ya ndani ilisema
Hivi baba, mbona mama kipindi alikuwepo, mbona ulikuwepo ukai na sisi kama unavyokaa na mimi?
Naam mwanangu, unachosema ni kweli, ila naomba niseme jambo la kwanza, naomba unisamehe kwa sababu hiki kipindi ambacho wewe umekipitia na mama, huu wakati ambao wewe na mama mmeupitia ni wakati mgumu sana, na sababu yote ni mimi. Kwa hiyo kama sababu ni mimi, na kila sababu ya kusema samahani sana.
Kipekee ni kuombe radhi wewe kwa sababu wewe ndo mtu ambaye umepitia nyakati ngumu ambazo zimesababishwa na mimi mwenyewe. Pengine nimeusikiliza sana moyo wangu kuliko kauli ya mama yako, kuliko uhitaji wako wewe. Nilijitenga mbali sana na nyinyi kwa muda ambao mpaka mama yako akafanya maamuzi hayo. So kipekee nikuombe sana radhi.
Mbona kila siku unaniambia mama atakuja, mama atakuja?
Najua kwamba utakuwa umemisi sana mama. Ya, naelewa. Ila sasa nadhani sasa hivi likizo inakaribia. Kwa hiyo wakati wa likizo nitakufanyia mpango uende kwa mama, ukaonane na mama. Nadhani ile nenda ukakae mpaka likizo ishe, nadhani utakuwa swala la mama litakuwa limeisha la kumisi au kupungua. Hivyo utakaporudi hapa tutajua ni namna gani ambavyo tutafanya. Ila kwa sasa siwezi kukuahidi kwamba mamako atarudi au mama yupo, sitaki kukudanganya. Na kuna vingine ambapo siwezi kukueleza kwa sababu wewe bado ni mtoto mdogo. Siwezi kukuelezea kila kitu. Kwa vitu vingine utavijua tu taratibu, lakini sio sasa. Sawa mwanangu Vashti? Ni hayo tu mwanangu. Denisi. Nimeuona ujumbe wako bwana. Kiukweli saizi sidhani kama naweza nikatoka nyumbani kwa sababu nina mambo mengi hapa nyumbani. Kama unavyojua mazingira yangu sasa hivi. Kwa hiyo hao jamaa waambie kwamba tuonane tu kesho, tuonane tu kesho. Tutafanya vizuri zaidi. Aya, nitashukuru ndugu yangu. Wewe pambania hilo, tuonane nao kesho. Hayo mambo mengine tutayaweka sawa. Aya, sawa. Sawa sawa.
Sikuamini macho yangu nilipokuona na yule mwingine mkicheka. Ulifuta kila ahadi uliyowahi kunipa, na moyo wangu ukapasuka kimya kimya.
Nimekumisi pia. Hamna bwana. Nipo vijijini kwa bibi. Wewe acha tu.
Nilijiuliza nini kosa
Sijui kama nitaweza. Mimi hata wiki mbili tu sizimalizi narudi zangu.
ilisema upendo wa kweli haumizi hivi,
Hamna bana.
hujafanya kosa.
Mbona umelala hapa?
Karibu bibi.
Asante.
Subiri kidogo nakupigia.
Kwa nini umelala? Unaumwa?
Hamna bibi, nimechoka.
Umechoka?
Vipi bibi za kanisani?
Nzuri za hapa.
Nzuri.
Nikashtuka nilivyokuona umelala lala hapa. Kweli. Mambo ya ugali sasa tumekaa hapa tumepumzika.
Bibi, mimi sijapika.
Kwa nini hujapika?
Sasa bibi, mimi jamani, sasa mimi ningepika eti maji hamna, kuni hamna. Aya, kwenda kuteka maji kwa ni mbali yani. Kuni ndo mapolini naenda mimi kusanya kuni hivi bibi jamani kweli. Mimi mwenyewe njaa inaniuma hapa, nimeshindwa vyote.
Mtoto wa kike ushindwe kwenda kuchota maji na kukusanya kuni kweli?
Sasa bibi jamani, kusanya kuni mimi mwanaume.
Kwani kuni huku kijijini kwetu wanasenyaga wanaume? Si tunasenya si wanawake.
Sasa
Kwa hiyo chochote hamna hapa ndani.
mimi sijafanya chochote.
Mama yako unajua alivyokuwa anapambana na kazi hapa nyumbani.
Enzi zake hapo hapa kwao.
Anatoka shule, anaenda shule, ameshachota maji, amesenya kuni, ndo anaenda shuleni. Alikuwa anafanya kazi kama nini?
Sasa bibi, sasa mama, maisha ya mama mlivyomlea nyie na sisi alivyotulea ni vitu viwili tofauti.
Nilikwambia mwenzangu, rudi kwa mme wako, utaki. Rudi kwa mme wako, utaki. Kazi za kijijini utaziweza? Ukasema mimi nitaziweza. Sasa kwa leo hii unieleze kwamba ugali umeshindwa kupika, kuni hujasenya, maji hamna ndani. Hivi kwa nini kweli? Tutaenda na mtindo huo kweli?
Sasa bibi ndio unanifokea. Mimi asi ningeendaje sasa kule mapolini?
Kwa nini usielezwe? Kwa nini usielezwe?
Bibi bana na yeye bana.
Kwa nini usielezwe? Jamani.
Mmekalia tu uvivu uvivu uvivu. Eh? Nyinyi ni watu wa kuchezea chezea manani masimu mko mkubonyeza, ndio maana mnafukuzwa na waume zenu kwa ajili ya kubonyeza. Mko ti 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 ti, kazi ya mwezi. Watoto wa siku hizi mlivyokuwa wavivu, hamna hata adabu. Ha, jamani, sijui mwambieje huyu mtoto.
Bwana asante bwana.
Ah, bwana tupo.
Vipi?
Safi kwema.
Safi.
Karibu.
Asante. Eh bwana.
Ndio.
Oh, nilikuwa napita.
Eh.
Nikasema nipite nimuone dada yako. Si nimemkuta.
Sister bwana katoka.
Ametoka.
Eh.
Oh, anakuwa katika wapi?
Bwana kusema za kweli mimi sijajua. Ila nahisi labda bi mkubwa au dogo ndo atakuwa anaelewa maana wana wenzake wale. Eh bwana.
Ah, okay, sawa sawa.
Ndio.
Ah, kwa sababu yule mmoja yupo kule kazini, nitaenda kumuuliza.
Eh. Ndio basi hamna shida.
Acha nielekee kazini.
Ah, poa poa she.
Ah, nitakuona basi kwa wakati mwingine.
Tupo bwana she.
Ah.
Haya.
Shukrani sana.
Hamna noma kaka.
Ah.
Poa poa.
Chao za hapa.
Salama kwema?
Kwema za siku mbili tatu.
Nzuri.
Chao bwana, yaani wewe kila nikija nakukuta umeulamba.
Hamna bana, kawaida tu.
Unapendeza. Haya manguo huko yanauzwa shilingi ngapi haya? Manguo yanapendeza. Chao.
Karibu tupo.
Asante. Na hili lisimu. Lisimu hili. Chao bwana. Bibi katoka.
Ametoka mara moja. Shoga yangu, nimekuja hapa nilikuwa na jambo moja nataka unishauri kama rafiki yako.
Shida tena? Shida gani?
Kuhusu shemeji yako.
Shemeji yangu huyo huyo anayekaa naye huko tauni au kuna shemeji yangu mwingine hapa hapa bush?
Ni kicheche,
Ndio huyo huyo.
ulifuta kila ahadi
Sasa wewe una changamoto gani? Yaani kwa jinsi unavyopendeza hivi unaulamba, wewe unaweza ukawa na changamoto wewe?
na
Ah, wewe unanidanganya bwana Chau wewe.
Hamna bwana, kweli nachokwambia.
nini kosa yangu?
Sidhani watu wa mjini mpaka mtu katoka huko mjini kaja kukutoa huko. Ah, wewe sidhani.
Upendo wa kweli haumizi hivi, usijilaumu, hujafanya kosa.
Yaani mpaka nimekuta unajua hiki kitu kiko serious eh. Yaani mimi sijaja hapa kwa kupenda, nimekuja tu basi kwa sababu na matatizo yangu. Inabidi niache majukumu yangu yote nije kwanza kwa bibi kupumzika. Shemeji yako saizi hatuelewani kwa sababu ya kitu kimoja pale kazini alipata kuna mfanyakazi mpya wa kike toka alipofika hapo huyo mfanyakazi walikuwa wana ukaribu. Nikawa najaribu kufuatilia, mwisho wa siku nikajua kweli wana mahusiano. Alafu hapa hapo bado naendelea kufuatilia ile shemeji yako alikuwa anajeuri, anadharau, hana muda wa kukaa na mimi, yaani anisikilizi kwa chochote. Hivi unajua bora ukose kula lakini amani unayo ndani ya nyumba.
Hilo nalo kweli.
Ndio sasa mimi amani nilikuwa naikosa kabisa, hana hata muda na mimi. Yaani hivyo hatujali tena mwanae kwa sababu basi anakaa sio kama ile zamani tunakaa pamoja hivi na hivi tunapiga story tunacheka.
Sauti ya ndani
Hamna, yaani tu yaani hamna hicho kitu sasa hivi.
macho
Pagumu hapo Chau.
Sasa mimi yaani kwa mimi nilivyochukua maamuzi haraka haraka nikaamua nitoke pale, niende kwanza nikapumzike kwa mama, nikaona hata kwa pale kwa mama kwa sababu alikuwa na tabia ya kuja kuja, nikaamua niondoke nije kwa bibi nipumzike.
Sasa huyu shemeji ana ukaribu na huyu dada ukaribu tu au ana ukaribu ana mahusiano?
Yaani namaanisha wana mahusiano, ndio maana nakwambia hivyo. Wangekuwa wana ukaribu tu jamani, si kawaida tu hiyo. Huenda ningevumilia. Yaani wana mahusiano, basi yale mahusiano ya heshima hakuna. Yaani wana mahusiano alafu mimi ni ananidharau, hakuna mfano.
Na hili swala ushajaribu labda kwenda ukweni kwako kulijadili na wakwe zako kuwaambia, au kuwaita mashemeji zako kuwakaa nao chini kuwaelezea jinsi ndugu yao alivyobadilika, au ni wewe tu?
Hapana, kwa sababu wako mbali, siwezi nikawapigia simu nikawauliza haya matatizo. Ila kama rafiki zake huwa mara nyingi sana huwa anaongea nao mara kibao sana.
Marafiki na wenyewe wanafiki. Unadhani marafiki wote wanapenda mji wenu? Mimi nachotaka kukushauri, urudi tu kwa mume wako bwana, ukajishushe tu, uvumilie. Maanake yule mwanaume uvumilie, kikubwa mnakula, mkiumwa mnahudumiwa, huduma muhimu mnazipata. Lakini nisikushauri sana nikazidi. Hebu sikiliza sauti yako ya ndani inatakaje. Kaa chini, tafakari, fikiria, ila kikubwa tu sikiliza sauti yako ya ndani, shoga yangu.
Mimi nimeshakaa nikachukua maamuzi shoga yangu, ndio tu nikwambie. Mimi nimeona tu nibaki tu mwenyewe nifuate maisha yangu.
Kujitegemea pagumu chau. Hiyo sawa. Akili kumkichwa dada.
Karibu sana.
Asante bye.
Nzuri, nashukuru kwa sababu pia umekubali wito wangu.
Yes, na dakika chache tu, naomba nikusikilize.
Okay. Najua kwamba una haraka sana na mambo mengi ya kufanya, lakini tuna muda kidogo hatujaonana. Na kila nikikuita umekuwa ukinikwepa na huonyeshi ushirikiano na mimi. Nikwambie kitu Nora. Kweli nimeamua kwamba kukupoteza kwa machaguo yangu mwenyewe na nimeamua kubaki na maumivu yangu kama ambavyo unaniona. Hii hali inanitesa sana na kufikiria sana. Mke wangu ameondoka na wewe pia bado hutaki kuonesha chochote kuhusu mimi.
Manyota, mapenzi pia yanahitaji mipaka. Sijui kama unanielewa. Na sio kila kilichokuwa cha moto ni chakula. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri sana, lakini nahitaji unipe nafasi basi, turudi kama mwanzo.
Yes. Sidhani kama inawezekana tena.
Kwa nini inawezekana?
Kwa sababu sihitaji kuwa kimvuli kwenye ndoa iliyovunjika. I think I have to go. And oh, kitu kingine, nilifikiria kwamba ukiona ni sawa kubaki mimi kazini kwako, it's fine. Na pia ukiona sio sawa, napokea barua.
Sauti nasikika kiniomba sana, niuleje moyo nipunguze tamaa, ndoa yangu kusonga imeshindikana, hiyo yote sababu ya tamaa. Sauti inanipiga kelele ikiniomba sana sana, nifungue milango ya moyo ipate kusikika. Sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, aisikie nani? Sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, aisikie nani? Nayaficha moyoni, ila sauti inagoma, ila sauti inagoma.
Ndugu hawanitaki na sina marafiki, nikimbilie wapi?
Yaani huyu chao hivi mzima kweli huyu au kalogwa? Yaani wenzetu tumezaliwa kijijini, tumeishi kijijini, tumekulia kijijini, naona kabisa dalili inakuja kuzeekea kijijini. Na hamna hata dalili ya ndoa wala mtu hata kukuita Sandeni je nyumbani nitoe barua, hamna. Afie kapata bahati, kaolewa, kapelekwa mjini, anaenda kuleta ujinga. Eti mimi niko tayari kujitegemea. Kujitegemea, anachukulia poa haya maisha. Maisha vile makavu hivi. Jua linawaka jamani, jua linawaka. Jua linawaka kama ndo kiangazi kimeingia. Hichi kipupu, alafu mtu anakuambia oh, mimi siwezi kurudi kwa yule mwanaume. Wanaume wanavumilika. Wanaume wanavumilika kabisa. Yeye huyo tu mmoja. Haya bwana yake angesikia na mwanamke wa pili. Sasa hivi huko kijijini nakwambia ukisikia yule Jafari ana mwanamke wake na yeye akikutongoza mume wa mtu unamng'ang'ana ngingi ngingi ngingi. Watatu mnakuwa hata wanne nakwambia. Kikubwa tu unakula, unapaka vimafuta vyako vya baby care, wanja wako ule wa 500 unaonekana.
Sikuamini macho yangu nilipokuona na yule mwingine mkicheka. Ulifuta kila
Linda tafadhali. Hivyo najua hatuwezi kuimaliza safari yetu namna hiyo.
kunipa na moyo
Hivi unatambua kabla ya kuwa wapenzi mimi na wewe tulikuwa marafiki?
kimya kimya. Nilijiuliza nini kosa yangu, lakini sauti ya ndani
Nani tena ambaye ninampenda?
Kwamba umfahamu huyo binti mpya aliye ofisini kwako.
upendo wa kweli haumizi, usijilaumu.
Ah, mama anatoka wapi? Huyo binti mtu unayemzungumzia ni yupi?
Hivyo unajua Manyota ni kiasi gani unaniumiza? Mbona kama unataka niijutie hii ndoa? Kila ukija macho yako namuona yule binti. Kila ukija matendo yako ni yule binti. Manyota babangu, usitaki kunitesa sana. Naumia, nateseka kwa ajili yako.
Ndio Nora mwenyewe naisikia sifa zako. Nilikuwa mara kadhaa sana mume wangu kila akija anasifia sana utendaji wako wa kazi. Uko vizuri mama, ongeza bidii.
Wow. Asante sana.
Wewe achana naye mwanangu, kikubwa na kuhudumia ndani, kila kitu kipo ndani. Ya nini akaa na kuumiza kichwa mwanangu? Mbona mimi baba yenu toka kafariki, mimi nimewahangaikia mpaka mmefikia hatua hii. Mimi baba yenu alikuwa ananitesa vibaya mno, lakini niliendelea kuvumilia mimi mpaka Mungu akamchukua baba yenu. Niliendelea kuvumilia, nilikuwa napata shida mwanzo mwisho wanangu, lakini mimi nikaendelea kuwa na nyie, nimewalea mpaka mmefikia kuolewa na mpaka dakika hii bado naendelea kuwalea. Kwa nini ukae unaumiza kichwa? Mtu anakuhudumia kila kitu, ya nini akaa kusumbua kichwa mwanangu? Achana naye. Wewe angalia matumizi ndani, angalia mahitaji ndani. Kikubwa anakuhudumia, wa nini umfuatilie? Asikuumize kichwa, achana naye kabisa.
Naisikia tena sauti ya ndani ikilia ikisema, usijitose tena,
Sauti ya ndani bado inanipa maswali mengi nikikumbuka mtoto wangu na ndoa yangu. Siwezi kuendelea kuwa mnyonge na kukimbia hatima ya ndoa yangu. Acha nipambanie ndoa yangu tu.
nilikupenda hadi nikajisahau, nikakufanya dunia yangu nzima.
Kwa nini uteseke wakati Akidu Shop tupo, wauzaji wa mitungi ya gesi, lakini pia tunabadilisha gesi kwenye mtungi ambao tayari umemaliza gesi. Akidu Shop tupo kwa ajili ya kukuuzia mitungi ya gesi, lakini pia bana ambazo ni imara zaidi na ambazo zinadumu kwa muda mrefu. Bana zetu sisi hazichagui wala hazivujishi gesi hovyo. Hizi zinaweza kukufanya upike ukiwa umejiachia kabisa. Lakini pia tunayo figa ambazo figa zetu ni ngumu kabisa na zenye kuweza kudumu kwa muda mrefu. Akidu Shop, wauzaji wa mitungi ya gesi, lakini pia wabadilishaji wa gesi. Sisi tunapatikana mtaa wa Maulidi Mwenda, ambapo ukifika hapa na ukinunua gesi, basi Akidu Shop tunafanya free delivery Yaani mzigo unakufikia sehemu yoyote ulipo. Kwa nini uteseke wakati Akidu Shop wauzaji wa mitungi ya gesi na wabadilishaji wa gesi wapo? Karibuni sana.
Sauti nasikika kiniomba sana, niuleje moyo nipunguze tamaa, ndoa yangu kusonga imeshindikana, hiyo yote sababu ya tamaa. Sauti inanipiga kelele ikiniomba sana sana, nifungue milango ya moyo ipate kusikika. Sauti ya ndani,
Sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
aisikie nani? Sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani, aisikie nani?
sauti,
Nayaficha moyoni, ila sauti nagoma, ila sauti nagoma. Ndugu hawanitaki na sina marafiki, nikimbilie wapi? Au kisa sina kazi? Ilo mbona liko wazi, nguzo yangu mi mzazi, sambona nakosa amani? Ha. Sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani, aisikie nani?
sauti,
Sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani, aisikie nani?
sauti.
Maisha yangu na pambano, siku kucha silali mimi, umaskini na siku walali mimi, kilio changu hakisikie nani mimi, mwenzenu mimi nimlilie nani? Sina kimbilio, hata nikilia sauti naishia ndaa. Yamenizidi haya matukio, kila siku kwangu kuna gafadha. Oh. Sauti ya ndani,
Sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
aisikie nani? Sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani, aisikie nani?
sauti.
Kuna muda bora jana yako kuliko kesho, yo kesho yako huwezi kuiona kwa macho, maamuzi yako yamefika mwisho, majuto kwako umekosa ulicho nacho. Makosa wanadamu si tumeumbiwa, ulipaswa kusamehe maisha kuendelea. Majuto ni mjukuu wasio na familia, ona unaumia. Sauti ya ndani,
Sauti,
sauti ya ndani,
sauti,
sauti ya ndani.
sauti.